Mojawapo ya wafuatiliaji wangu hapa YouTube wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba katika pitapita zao na kusoma kwao au walivyosoma sekondari na katika elimu zao ambazo wameweza kuzisoma ni kwamba kuna wakati ambao ukifanya tendo la ndoa unaweza kupata jinsia ya mtoto fulani. Yaani kwa mfano unapofanya tendo la ndoa karibia na yai linapokuwa linatoka unaweza kupata jinsia ya mtoto wa kiume. Lakini pia unapokuwa uko mbali au umefanya tendo la ndoa muda mrefu au ukilinganisha na ile yai linapokuwa linatoka unaweza kupata jinsia ya mtoto wa kike. Sasa je, mimi leo hii nimekuja kuzungumzia kuhusiana na ukweli wa nadharia hii ambayo inazungumziwa kwenye baadhi ya vitabu na kuna baadhi ya wataalamu wanaamini hivyo. Lakini pia ni asilimia ngapi kama kuna uwezekano kwamba unapofanya tendo katika muda fulani, unapofanya tendo la ndoa katika muda fulani unaweza kupata jinsia ya mtoto ambao unamtaka na unakuwa na uhakika wa asilimia ngapi, au bado zinakuwa ni zile zile asilimia 50-50 kama ilivyo kawaida kwamba wengine wanaamini kwamba Mungu ndio anayetoa mtoto. Lakini katika sayansi kuna nadharia na theory mbalimbali ambazo zimeweza kuzungumzia na baadhi ya madaktari ambao wameweza kufanya baadhi ya utafiti, tafiti mbalimbali, na walikusanya baadhi ya wanawake na baadhi ya kapo na partner, baadhi ya kapo, na mwisho wa siku wakatoka na majibu fulani ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba inawezekana au haiwezekani, na kama inawezekana ni kwa asilimia ngapi. Sasa kabla hatujaendelea, kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Sasa hapa leo hii mimi ningependa kuzungumzia kuhusiana na swala la jinsi gani unaweza time unaweza kupata mtoto wa jinsia ambayo unaitaka. Tunaamini kwamba mtu anapokuwa anafanya tendo la ndoa muda karibia na yai linapokuwa linatoka, basi ana uwezekano mkubwa sana kupata jinsia ya mtoto wa kiume. Lakini endapo kama atafanya tendo la ndoa siku tofauti au labda zaidi ya siku 3 tokea yai limetoka, labda chini ya siku 3 au zaidi ya siku 3 tokea pale yai limetoka, maana yake ana uwezekano mkubwa kupata mtoto wa jinsia ya kike. Sasa kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Shettles ambaye alikuwa anafuatilia sana haya mambo na ameweza kufanya research nyingi sana na ameandika vitabu vingi sana ambavyo hata mwenyewe ukihitaji kuweza kusoma naweza nikakupa hapo chini kwenye description, unaweza kaandika, lakini nikakutumia kitabu hicho. Na aliweza kuzungumzia baadhi ya vitu fulani au tabia fulani ambazo zinaweza kupelekea ukapata jinsia ya mtoto fulani katika kufanya tendo la ndoa. Na kuna mambo unatakiwa kuyafanya au vigezo unatakiwa kuvifuatilia na kuweza kuhakikisha kwamba umefuata hivyo vigezo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni spidi. Alizungumzia kuhusiana na spidi ya hizi mbegu mbili. Mbegu ya hususan tunazungumzia mbegu ambazo mwanaume anatoa. Tunajua kwamba mwanaume huwa anatoa mbegu ziko mbili, maana kuna X na Y. Ile X ndio ambayo inaweza kwenda kurutubisha yai la kike na ukapata mtoto wa kike, kwamba inaweza kaenda kurutubisha lile yai la mwanamke na kupata mtoto wa kike. Lakini pia ile Y inaweza kwenda kurutubisha yai la mwanamke na mwisho wa siku kupata mtoto wa kiume. Sasa endapo kama mwanaume ameweza kutoa hizi mbegu za aina mbili, mara nyingi hizi mbegu zinatofautiana baadhi ya tabia. Mbegu ya kiume huwa inakuwa na spidi kubwa sana na kuweza kufikia mji wa uzazi na kuweza kurutubisha kama yai litakuwa limetoka. Lakini pia lifespan yake ni ndogo, yani haiwezi kuishi zaidi ya masaa 72. Kwa hiyo inaweza kukaa masaa 12 au masaa 24 na mwisho wa siku ikawa imeathiriwa, inategemeana na ule tindikali ambayo ipo katika mji wa uzazi, au yai liliweza kutoka au yai alikuwa halijatoka. Lakini pia kitu kingine ni ukubwa. Wanasema kwamba mbegu ya kiume, mwanaume anapozalisha ile mbegu ya kiume mara nyingi yenyewe inakuwa ni ndogo, kwa hiyo inakuwa nyepesi na inakuwa na spidi kubwa sana kuweza kurutubisha yai la mwanamke. Lakini pia jambo lingine ni muda. Unapokuwa umefanya tendo la ndoa karibia na yai linapoweza kutoka, tunajua kwamba kwa yule mwenye mzunguko ambao ni standard na haubadiliki badiliki, mara nyingi yai linatoka siku linatoka zile siku za katikati za katika ule mzunguko wako. Maana yake kama una siku 28, yai linatoka siku ya 14. Kwa yule ambaye anafanya tendo la ndoa siku ya 13 au anapofanya siku ya 15, ana uwezekano mkubwa kuweza kupata mtoto wa kiume. Lakini yule anayefanya mbali au siku 3, labda unafanya siku ya 11, unawezekana kupata mtoto wa kike. Lakini pia kama umefanya siku ya 18, unaweza kupata mtoto wa kike. Lakini pia kitu kingine ni wingi wa mbegu. Wanasema kwamba wanaume wengi ambao wamekuwa wakizalisha watoto wa kike au katika familia fulani ambao kuna watoto wa kike wengi, maana yake wanaume inasemekana kwamba wanakuwa na mbegu chache. Unapokuwa na mbegu chache, kunakuwa na uwezekano wa zile mbegu Y ambazo zinaweza kurutubisha yai la mwanamke na kuzalisha mtoto wa kiume. Matokeo yake ni kwamba zinaweza zikapotea nyingi kwa sababu ya ile asidi ambayo inakuwepo kwenye mji wa uzazi. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano kuna mkao au style ile ya Kufanya tendo la ndoa, ambao hiyo style naweza nitakuja kuelezea kipindi ambacho kama utahitaji unaweza ukanifuata Instagram ukanifollow kwa jina la Dr. Mwanyika na nitakupa hiyo style ni style gani. Lakini pia amezungumzia issue ya tindikali. Kipindi ambacho yai linakuwa karibia linatoka la mwanamke au kipindi cha ovulation, mara nyingi tindikali inakuwa imepungua ukilinganisha na siku nyingine za mzunguko wa mwanamke. Kwa hiyo unapofanya karibio, maana unapelekea kwamba ile tindikali inapokuwa imepungua ina favor zaidi ile mbegu ya kiume iweze kurutubisha yai la kike. Sasa mimi ningependa kuzungumzia kuhusiana sana sana na utajuaje kwamba hii ni siku ambayo yai limeweza kutoka. Kwa wale ambao mzunguko wao uko standard, kuna wale ambao wana mizunguko yao ina siku labda 29 ambayo haibadiliki badiliki, lakini kuna wale ambao mzunguko wao unakuwa na siku 28. Kama na siku 28, maana yake utachukua 28 unatoa 14, maana yake siku ya 14 ndio yai ambayo ndio siku ambayo yai linatoka. Sasa huwa kuna tabia ambapo yai linakuwa linatoka. Tabia hizo ni kwa mfano, kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuyafuatilia. Na katika mambo haya matatu ambayo unatakiwa kuyafuatilia, kama umeshindwa kuyafuatilia haya mambo matatu, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba unapata zile ovulation kit. Kuna kiti fulani ambazo zipo kama za UPT, zina mfumo tofauti kidogo, lakini huwa unaweza kugundua kwamba ni kipindi gani ambapo yai linaweza likatoka. Maana yake yenyewe inaweza ku detect baadhi ya homoni, kwa mfano kama homoni ya luteinizing hormone ambayo huwa inatolewa kwenye mkojo. Kwa hiyo unapokuja kuidetect ile homoni, maana yake tayari unaweza kugundua kwamba ovulation yako ipo katika kipindi gani, ule mzunguko wako wa hedhi. Lakini pia katika yale mambo matatu kama yote umeshindwa, ndio unaweza kutumia ovulation kit. Lakini kuna mambo makuu mawili ambayo unaweza kuyafanya. Ya kwanza ni kuangalia mabadiliko ya ule ute ambao unatoka kwenye njia ya uke wako. Kwa hiyo kwenye njia ya uke wako kuna namna ambayo unaweza kufanya, na kama utahitaji nikuelekeze unaweza ni follow pia Instagram nikakuelekeza. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaitwa basal body temperature. Huwa tunaangalia joto lako kipindi cha asubuhi kabla hujaamka, kabla hujakuwa na stress, kabla hujaanza hujanywa chai, hujafanya mazoezi, hujafanya kitu chochote, unatakiwa upime joto. Unapopima joto kuna pattern ya joto ambayo inakuwepo. Kwa hiyo utapima joto katika siku fulani fulani, lakini pia utakuta kuna mabadiliko, kuna ile pattern ambayo haya mabadiliko yatakuonyesha kwamba kuna siku ambayo joto litakuwa juu zaidi. Hicho ndio kipindi ambacho tunaamini kwamba yai linaweza likatoka, au masaa machache yai linaweza likatoka au lilishatoka. Kwa hiyo ndio kuna uwezekano wa kufanya tendo la ndoa kama unahitaji mtoto wa kiume. Na inasemekana kwamba katika nadharia inaonyesha kwamba kupata mtoto wa kiume ni rahisi zaidi kuliko kupata mtoto wa kike, kwa sababu kama umegundua kipindi ambacho yai lako wewe mwanamke linapotoka, maana yake ni rahisi wewe kuweza kutarget kwamba utakutana na mume wako lini ili kuweza kupata mtoto wa kiume. Lakini mtoto wa kike kidogo ni changamoto, kwa sababu unahitaji kufanya baadhi ya vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana mzunguko wa siku 28, yai linatoka siku ya 14. Lakini kwa yule ambaye ana mzunguko wake una siku 24, maana yake utatoa 14. Kwa hiyo unatoa 14 kila mzunguko wako unapokuwepo unatoa 14. Unakitoa 14, ile inayobaki ndio siku ambayo yai linakuwa limetoka. Kwa mfano kwa yule ambaye ana mzunguko wa siku 35, maana yake ukitoa 14, maana yake yai linatoka siku ya 21. Kwa hiyo ina maana kwamba siku ya 20, siku ya 19 na siku ya 22 ndio uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Lakini sasa tafiti zinaonyesha kwamba bado asilimia za Dr. Sheto ni asilimia 75 tu endapo umefuata mambo yote haya. Maana yake umefuata pattern ya uteute ambao unatoka kwenye uke, lakini pia umefuata joto lako linaendaje katika ile hedhi yako au katika ule mzunguko wako wa hedhi katika kila siku unapokuwa unafuatilia, maana kuna chart na utakuwa uchati, na nitakuelekeza kama utanifollow Instagram na utahitaji kupata hizo pattern. Mara nyingi ni nzuri sana kwa wale ambao wana infertility au hawapati watoto. Lakini pia kwa yule ambaye anahitaji kupata kujua jinsia ya mtoto kabla, anaweza kafuata pia hii pattern, na kuna asilimia tu 75 ambazo anaweza akawa successful na akapata mtoto wa jinsia anayoitaka. Lakini sasa maana yake kuna asilimia 25 za kuweza kukosa jinsia ambayo unahitaji. Kwa hiyo Dr. Sheto anashauri kwamba uwe tayari kwamba kupata mtoto wa jinsia yoyote ile, regardless ya kwamba ulikuwa unahitaji jinsia ya mtoto fulani. Kama ulikuwa unahitaji mtoto wa kike, bahati mbaya ukapata mtoto wa kiume, basi nitakuwa umpende mtoto huyo. Lakini pia kama utakuwa na swali hujanielewa, kuna sehemu hujanipata vizuri, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule.